Labda kwenye hili pigo, unahisi kwenye industry ya waandishi tumepoteza mtu wa aina gani?
Tumepoteza mtu mkubwa sana sana sana, kwa sababu Dida alikuwa ni mmoja kati ya watangazaji wakubwa, na sio wakubwa tu, wakongwe.
Okay.
Nikisema wakongwe, Dida ni mmoja kati ya waanzilishi tangu enzi hizo. Ametoka Times, tumeona ameenda Wasafi, lakini bado yuko kwenye piki yake ile ile na anaendeleza gurudumu kama ambavyo alikuwa akifanya huko ambapo alipotoka.
Ni kweli.
Kwa hiyo ni mtu ambaye aliweza kumudu vizazi vyote, yani kuanzia kule alipotoka mpaka akaja, na anaenda na wakati, kwa maana ya kwamba anaweza kufanya kazi na mtu yeyote kama ambavyo umeona anafanya kazi na kina Juma Lokole na wanaenda sawa. Kwa hiyo Dida ni wa kizazi kilichopita mpaka cha sasa, na nina imani kama angeendelea kuwepo, ina maana angeendelea kuwepo kwa muda mrefu sana kwenye tasnia. Yani sikuwa namuona kama ni mtu wa kumaliza sasa au wa kustaafu mapema, kwa sababu ana kipaji kikubwa na uwezo mkubwa, ni mtangazaji mkubwa na ni mkongwe ya.
Okay. Lakini labda tunaweza tukapata mtu ambaye anaweza akashika nafasi ya Dida ama akawa nusu ya Dida labda kwenye industry yetu.
Duniani bahati mbaya sio Dida tu. Hakuna mtu anayeweza kuwa mtu yoyote. Mungu ametuumba kila mtu ana upekee na utofauti. Ulivyo wewe, hiyo uwezo wako ni mkubwa au mdogo ni wewe.
Ni kweli.
Alivyo mwingine uwezo wake huo ni mkubwa au mdogo ni mwingine. Kwa hiyo Dida tumeshafunga ukurasa wake. Hakuna Dida tena. Kwa hiyo kafanya kazi yake ambayo amekuja kuifanya kamaliza. Kwa hiyo atapatikana mwingine of course, kwa sababu maisha lazima aendelee, ambaye yeye atakuwa yeye, lakini hatakuwa Dida. Yeah.
Na pengine labda kwenye enzi za uhai wake uliwahi kufikiria awe mmoja kati ya watu ambao wanafanya kazi kwenye kampuni yako, kutokana na wewe ni mmiliki mmoja wa kampuni kubwa sasa hivi?
Ni mtangazaji mzuri, of course, ni mkubwa. Sijawahi kusema nimefikiria au sijafikiria, lakini ninachosema tu namu appreciate kama mmoja kati ya watangazaji wakubwa.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Na kwa upande wako, nini unaambia watu ambao walikuwa wakifanya nao kazi, hasa Juma lakini pia Idris, nini unawaambia kutokana na hichi kilichotokea?
Nawapa pole tu kiukweli, kwa sababu ni mtu ambaye alimzoea zaidi, wako naye zaidi kila siku. Unajua hiyo ni familia nyingine pia. Mbali na familia nyumbani, kuna watu ambao tunakutana nao kwenye maisha na wanakuwa familia. Kwa hiyo kwa kazini ile ilikuwa ni familia yake ambayo ina pengo kubwa, kwa sababu kuna yale mazoea yao ya kila siku.
Okay.
Kwa hiyo nao ni watu ambao wamefiwa kwa namna kubwa, ukiachana na watu wake wengine wa karibu. Kwa hiyo nawapa pole, Mungu awape nguvu. Wanasema Mungu hakosei. Kwa hiyo kazi ya Mungu haina makosa.
Sawa sawa.
Yeah.
Neno moja kwa mtoto wake Samira, nini unaambia sasa hivi kama?
Mungu ampe nguvu. Tunamuombea, ni mtoto mdogo bado ambaye bado anahitaji malezi ya mama na makuzi ya mama. Kwa hiyo Mungu ameona imefaa kumchukua mama yake. Kwa hiyo hakuna makosa kwenye hilo. Kwa hiyo Mungu tu ampe nguvu, ampe ujasiri. Hicho ndo ambacho tunamuombea, hakuna cha zaidi.
Okay.
Yeah.
Sawa. Neno moja kwa wanafamilia, unawaambiaje kutokana na pigo zito ambao umekutana nalo?
Nadhani ni hilo hilo, hakuna zaidi.
Sawa.
Nawapa pole tu. Yeah.
Sawa, mimi niseme asante sana.
Asante.
Kwa kumalizia hapo, wewe ni mtangazaji nguli au tuseme wa muda mrefu sana, inawezekana una experience kubwa sana juu ya kutatua tatizo linapojitokeza ghafla.
Pole na msiba.
Kipindi cha Mashamsham kilichokuwa kinaongozwa na Dida pamoja na Juma Lokole na Idris Kitaa kimepata pigo kubwa sana. Ni nini wanaweza wakafanya ili kuweza kurudi kwenye mstari, kuweza kufanya kusahau kwa haraka au labda kurudi kwenye mfumo ule ule ambao waliachiwa na marehemu?
Sasa hayo ya ofisini kwao kidogo mi hayanihusu.
Kwa experience yako wewe kama mtu.
Hata kama una experience haitakiwi kuvuka mipaka kwenye maisha. Yaani sio kila experience ambayo unayo huwa unashauri tu hata ambapo hauhitajiki ushauri wako. Kwa hiyo hiyo ni mambo ya Wasafi na ni management yao ambayo inajua nini ambayo itafanya kuhusiana na hiko. Whether anajua nini kinafanyika au nini hakifanyiki, siko katika nafasi ya kuwashauri.
Okay.
Yeah.
Sawa, asante sana.
Asante.